Unajua mama yako anajivunia, eh? Akikuona au baba yako au mtu yoyote yule ambaye amehusika na wewe, akikuangalia anajivunia. Sasa wewe usipomwangalia ukasema kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu au baba yangu, kuna mahali utafika. Maana yake usiposhukuru kwa madogo huwezi kwenda kwa makubwa. Umenielewa? Kwa kadri unavyoshukuru ndivyo unavyopanda daraja, ndivyo unaanza kufanikiwa, ndivyo unaanza kuonekana mbele za Mungu una kitu. Wengi wanachukulia hamna lolote, hamna lolote. Nakwambia chanzo cha kila jambo kuna kitu kipo hapo chini kilichokufanya ukakaa hapo. Ama hujui chanzo cha huo mwili huu ulio nao, nyama zote ulizo nazo hizo. Kumbuka wewe hukuwa na nyama ulipokuja duniani, ulizikuta kwa mama yako. Mama akakugawia sehemu za nyama za kuhifadhi roho yako. Ama sasa mwangalie jirani yako. Wewe unayemdharau mama yako na wazazi wako, unaona kama sio mtu, mwambie uache. Ndio aliyesababisha popo kwenye nafasi hiyo. Haleluya. Mwambie tena jirani yako uache. Hizo nyama hizo angeamua kuzichukua ni zake. Wewe huna kitu. Roho yako ungehifadhi wapi? Ya, hiyo roho yako imekaa kwenye nyumba ya mama yako ambayo yeye alitoa sehemu ya nyama zake akakupa wewe. Sasa hujawahi kumshukuru kwamba wewe unamshukuru mama, amenilea mpaka niko hivi, nimenenepa, nina kila kitu. Mama yangu alifanya mwili wangu kawa hivi leo. Sisemi mama yake tu, pamoja na baba yako. Haleluya.